Bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. We back on business na maisha mengine kama kawaida yanaendelea. So Watanzania tumerejea mzigoni baada ya heka heka za siku mbili tatu za kukaa majumbani. So kila mtu inabidi aendelee na maisha mengine. Sikwambia kwamba News Beast ya leo inakuja kitofauti kidogo. Tutafanya overview ya kutazama kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati tupo majumbani. Yaani namna gani ambavyo huko ndani wakati tunakaa tulikuwa tunafanya shughuli gani, maisha yetu yalikuwaje, tunawasiliana na kina nani. Kwenye kurasa zetu zote tatu zitakuja katika mtindo huo, lakini kwa mtindo wa kitofauti sana. So kurasa yetu ya kwanza itakuwa ikiangalia zaidi namna ambavyo maisha yetu yalikuwa. Tumepiga story na baadhi ya wadau, hasa pia wafanyakazi wa AFM Radio, watatuambia namna gani wao shughuli zao zilikuwa zikiendelea wakiwa majumbani kwao na maisha yao yalikuwaje. Na kurasa yetu ya pili pia tumepiga story na mchambuzi wa masuala ya kisiasa atuambie uzalendo ni kitu gani, kwa sababu baada ya yote haya ambayo yalikuwepo kumekuwa kama kuna mfumuko fulani hivyo wa ghafla wa bei ambao haueleweki, na kumekuwa na lawama nyingi kutokana na hicho kitu, na Watanzania wamekuwa wakilalamika na wengine wamehusisha hili swala na uzalendo. Lakini kurasa yetu ya pili itazungumzia hivyo. Of course kwenye kurasa yetu ya tatu pia tutagusa huko huko kwa upande wa wasanii, namna ambavyo pia walikuwa wakishiriki na wananchi katika kipindi hiki, na tumeona pia reaction yao. Of course kurasa zetu tatu zote zinagusa huko. Mimi nikwambie tu kwamba tulia hapo hapo, it's a boy King Kali, mnyama mkali. Nyuma kamera tupo naye Ezu ambaye anahakikisha mimi nakufikia hapo kwa uzuri kabisa. So stay tuned, stay loud na kurudia hivi punde. Of course kama ambavyo nimekwambia, kurasa yangu ya kwanza ndo naifungua kwa namna hii hapa. Nimepiga story na ndugu zangu, nao wana experience yao baada ya kukaa ndani bila internet kwa muda mrefu, vitu gani walikuwa hasa wakivifanya na mambo yao, yani maisha yao ya kila siku, ratiba ilibadilika ama ilikuwa ni ile ile. Wana haya hapa ya kusema.
Nimejifunza mambo mengi tu kwa sababu humo njiani nilikuwa nakumbana na mambo mengi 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 tu, wengine ndo kama hivyo wanachelewa makazini, wanarudi ndo kama hivyo wanakamatika na maaskari. Lakini mimi kwa upande wangu nimejifunza, ukiwa kama askari unaheshimika kwa mtazamo, maana nilikuwa napita yani kama amini, yani ni askari wa ukweli, sio askari wa kubabaisha.
Unahakikisha usalama hapa na mambo yanakuwa vizuri. Kuwa mwenyewe kwenye jengo kubwa kama hili pia upweke vipi?
Upweke ulikuwepo, sema ndio hivyo, nilikuwa nakomaa kibishi.
Nani, mtu gani ulikuwa unawasiliana naye sana kwa simu?
Kwa simu dadangu.
Kwa hiyo ilikuwa kila muda unampigia tu dada yako.
Dadangu.
Lakini mbona namba yangu unayo hata kunipigia?
Sasa si wewe ulikuwa uko busy?
Kwaje busy sisi nilikuwa ndani?
Ndani ndani ubize mwingi, si unajua unyama.
Mara mwisho uniambia nimepoteza simu tajiri, kwa siwezi kupata. Kwambia kirudi unipigie. Kwa hiyo unampigia dada yako.
Nitakupigia baadaye au kesho.
So unajisikiaje bwana, tumerudi na unatuona tuko hapa vijana wako. Kwanza tumerudi tuko vizuri. Wewe unajisikiaje sasa ukiwa kama mtu ambaye unatuhakikishia sisi mazingira yetu kuwa salama?
Najisikia vizuri, nawapenda mlivyorudi kwa kujumuika wote. Nawapenda sana.
Kati yetu wote hapa ndani unampenda nani zaidi?
Wote nawapenda. Wote na love, yani nawapenda kinyama.
Bwana, asante sana. Umetisha sana. Baadaye tunakutana pale pale kijiwe chetu.
Poa.
Haina noma. Nashukuru sana. Umemsikia huyo? Ndio anahakikisha mambo yanakuwa poa hapa, tunakuwa safe vizuri kabisa. Wanyama unakuwa ni mwingi, si ndio? Sasa twenzetu ndani tusikize Watanzania wengine wanasemaje. Oya, nimetoka nje sasa. Humu ndani kuna familia, familia wa AFM. Tulia hivyo hivyo. Wow. Oya, mambo vipi? Mko poa?
Kabisa tu.
DJ Man News.
Yeah.
Mtu mzito, uko poa?
Niko poa.
Tumekutana siku tano za moto.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, we ni DJ na kama ambavyo nafahamu siku tano tulia. Mitikasi haikuwepo kabisa mtaani.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini muda mwingi ukiwa ndani?
Nilikuwa nafanya ibada. Hilo ndo jambo la kwanza kwangu. Maana yake muda ulikuwa kufika ni kwenda kufanya ibada na kuzunguka nyumba yangu na mifugo pale nimefuga. Kwa hiyo nilikuwa nadili sana ibada na mifugo. Yeah.
Maisha bila internet yalikufanya sasa uishi maisha yako ya kawaida uliyoyazoea, ama ulikuwa unasikitika kukosa internet?
Maisha ya kukosa internet yalinifanya nirudi kuishi maisha niliyokuwa naishi zamani. Maana yake zamani kulikuwa hamna internet. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa ukosefu wa internet, maana kuna vitu ambavyo nilivyokuwa navikosa ambavyo mimi mwenyewe shughuli zangu nyingi zipo kwenye internet. Utaratibu wa kudownload nyimbo, kuposti nyimbo, kila kitu kinatumika kwenye masuala ya internet. Kwa hiyo niliathirika kidogo, lakini sasa ndio hivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo mambo yalirudi kama zamani vile.
Kuna kitu gani sasa umekiona cha tofauti mpaka sasa hivi kwa hizo siku tano za kukaa ndani na umejifunza, kimekuwa funzo kwako sasa? Kujifunza hapa, hii shule nitaondoka nayo, hata mtu mwingine akitaka nitampatia.
Cha kwanza ni nimekaa sana na wanangu. Hilo ni nani moja kubwa sana ambalo ni funzo kubwa sana nilipata. Maana yake muda mwingi nilikuwa na wanangu. Kwa sababu kwa muda kwa kipindi hichi kwa sasa hivi nipo kazini huku siko karibu na wanangu, wanakuwa shule. Kwa hiyo nilipata muda wa kuzungumza na wanangu changamoto za hapa na pale ambazo zinawapata shuleni. Maana yake nilikuwa na muda wa kuwauliza kuhusu masomo na maendeleo ya masomo na kila kitu. Muda mwingi sana nilitumia kukaa na wanangu na kuangalia mifugo na kufanya ibada.
Mazingira ya wewe na ndugu zako, namna ambavyo mlikuwa mnawasiliana, watu gani ambao ulikuwa unawasiliana nao sana?
Ni wazazi wangu. Asilimia kubwa ni wazazi wangu na ndugu na jamaa ambao wa pembeni ambao ndio tulikuwa tunawasiliana nao. Na simu nyingi nilizokuwa nikizipata ni kuulizwa tu, bana internet vipi, internet vipi? Ndio hilo jambo ambalo nilikuwa napata sana. Na hali ya kwangu ya vipi, mko salama internet? Hivyo ndio nilivyokuwa napata sana. Nashukuru Mungu tuko salama, mimi na familia yangu pamoja na wanangu na wazee wangu. Hilo ndio jambo la kushukuru sana.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.
Umetisha sana DJ Man News pale kwenye kazi na dawa na nani, amka tofauti pale ndo nakinukisha vizuri,
Kabisa ndo shughuli yangu kuikunukisha tu mzee.
unafanya watu wanaunguza mboga. Ila noma bana. Mr. Boni mpita njia, sijui alikuwa anapita wapi hizi siku tano. Mambo vipi?
Mambo poa, fresh kabisa.
Uko poa kabisa? Kwanza naonekana umechoka choka sana
Kukaa tu bila kazi na kwenyewe unaambiwa akili ambayo haijishughulishi ndio akili ambayo inapokea maovu kwa muda wote.
bwana. Nakumbuka Boni ulinipigia simu ukaniambia una vipengele kadhaa unavishughulikia.
Yeah.
Vipengele vipi wakati tunajua hakukuwa na shughuli zozote ambazo zinaendelea?
Vipengele vipi tena ndugu yangu? Kwanza simu si nikupigia usiku.
Uniambia una vipengele.
Hamna. Ni hayo mambo ya faragha binafsi.
Vipi kuhusiana sasa na namna ambavyo kwa ujumla maisha yalikuwa kwa siku hizo tano ukiwa ndani, na kama ambavyo tunafahamu hakukuwa na mizunguko mingi, maisha bila internet kwako, kwa upande wako ilikuwaje? Umepata experience gani pia?
Kwanza namshukuru Mungu kwanza, kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu mimi, lakini simu nyingi asilimia kubwa ni familia, hususan wazazi, ndugu, jamaa, marafiki wanakupigia simu wanakuuliza hali ilivyo, na wenyewe wanakupa maelekezo kwa mazingira ya kwao kule wanakoishi, kwa kuangalia bana, kwa kutofautisha kwamba huku bana hali imekuwa mbaya, huko vipi, huku watu wameanza kufanya hivi na hivi, na huku walikuwa wanasema tu msitoke nje. Usipende kukaa sehemu ambayo watu wajui, kaa na watu ambao unajuana nao. Kwa hiyo ni maelekezo kutoka kwa wazazi na walezi, na kutembea usiku. Kwa hiyo ile kidogo ilikuwa imetunanili sana.
Bwana, kipindi hiki nadhani ndo watu wengi wamewasiliana sana na ndugu zao wa karibu kuliko vipindi vingine vyote. Na wewe kwako ilikuwa hivyo natumai.
Ilikuwa hivyo. Unajua ndugu bana, ni damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo mtu wako wa karibu zaidi kumwangalia, afu sisi wengine tuko mikoa ya watu hii. Tumetoka mikoani kwetu kule, tumekuja mkoani Dodoma kuja kutafuta, kupambana. Kwa hiyo familia zetu ziko mbali. Kwa hiyo mtu wa mbali anajua, anataka kujua Usalama wako ukoje kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lazima tuwasiliane nao, tofauti na kama wewe nakupigia simu bana, huko nasikia kuna bomu au nasikia kuna nini, yani hivyo.
Mimi naomba nipate experience kutoka kwako. Ulikuwa ukiamka, kitu cha kwanza unafanya nini? Asubuhi, mchana unafanya nini? Usiku unafanya nini kabla ya kulala?
I say, yani kabla ya kulala nilikuwa nafuatilia filamu.
Ukiamka asubuhi.
Kiamka asubuhi pale umejilaza hivi unaangalia filamu kama mbili tatu. Baada ya hapo sasa unaenda kutafuta mahitaji, sababu sisi tuko na jirani pale ana duka, kwa hiyo alikuwa amefunga. Kwa hiyo ukihitaji huduma unajitambulisha, mimi fulani, anakufungulia, unapata mahitaji, unarudi tena ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni kukaa ndani kuangalia filamu.
Kwa hiyo wewe shughuli yako binafsi ambayo ulikuwa unaifanya ni filamu.
Shughuli binafsi tofauti na biashara ni hivyo tu.
Kulikuwa na biashara unafanya?
Na biashara nafanya.
Wapi tena una biashara gani Boni?
Zipo ndugu mtangazaji, zipo. Zipo lakini ni binafsi sana. Lakini zipo.
Bana, asante sana Mr. Boni. Mpita njia.
Tupo.
Au kutoka kupita pita huko mtaani?
Nilipita pita, lakini asilimia kubwa matukio haya yanatufundisha kabisa amani ni bora zaidi.
Amani?
Yaani ni bora zaidi yani kuliko kitu chochote kabisa. Sababu watu wengi tumekosa vitu kutokana na amani, fujo.
Asante sana. Huyu. Bwana umetisha sana. Kurasa ya pili nayo ina haya hapa. Tunafahamu kwamba shughuli nyingi zilikuwa zimesitishwa. So baadhi ya wafanyabiashara baada ya shughuli nyingi kurejea, au kwa wale ambao walikuwa wakiendelea na shughuli, ni kama walipandisha bei. So kukawa ni kama kumeibuka mfumuko fulani wa bei ambao Watanzania sasa wamekuwa wakihusisha kwa sasa na uzalendo, na wakisema sio uzalendo wa kweli, na baadhi ya vitu vimekuwa havipatikani. Tumepiga story na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, naye ana haya ya kutueleza kutokana na kile ambacho kimetokea. Huyu pia ni mtangazaji wa AFM Radio kupitia kipindi cha Amka Tofauti. So wakati anafanya kipindi alipata nafasi ya kuzungumza na Tanzania kuwahoji na walimjibu. So kile ambacho alikipata ndo anakileta hapa kwenye News Beast.
Kizungumza uzalendo, hii inakuwa yaani tukishazungumzia tu uzalendo inakuwa ni level ya taifa au nchi. Aha. Kwa kuna sifa za mzalendo ambazo ndo zinatengeneza maana halisi ya mzalendo, ambapo ukizichukua tu kwa level ya kawaida, ukitoa neno uzalendo, hata mtu wa kawaida tu anaweza kufanya kwa mpenzi wake, kwa gari yake au kwa namna nyingine yoyote. Element namba moja ni namna ambavyo kunakuwa na hali ya mtu kupenda nchi, kuthamini na kuwa tayari kutumikia kwa gharama yoyote taifa lake. Unalipenda, unathamini, alafu unakuwa tayari kutumikia nchi yako kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote.
Ndio unakuta ile vijana jitoleeni kwa sababu ndio uzalendo. Ushasikia kauli? Kwa nini unaambiwa kujitolea? Kwa sababu ile kujitolea ni moja kati ya element ya uzalendo. Unatumikia taifa lako kwa gharama yoyote, no matter unalipwa au haulipwi.
Au haulipi.
Hiyo ndio uzalendo. Sasa umehusisha uzalendo na namna ambavyo baada ya hiki kilichotokea baada ya uchaguzi, watu wameanza kupandisha bei ya vyakula, bei ya gharama. Mimi nawashukuru sana watu wa sheri. Sasa hivi mafuta Dodoma, nilikuwa nazungumza na rafiki zangu asubuhi kwenye Amka Tofauti, nakwambia mafuta yameshuka 3000, 2800 baadhi ya maeneo, kutoka 7000, 9000, kuna maeneo ilikuwa ni shilingi 12,000 kwa lita, unaona. Lakini napata ukakasi kusema hawa ndugu zangu wa maduka ya mtaani, yale maduka ya huduma za nyumbani, hawa ndio wananipa changamoto kidogo, na sijui wanatazamia nini, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu ya haraka haraka na watu huko mtaani wanavyozungumza ni kwamba watu wamepandisha bei ya vyakula
Na baadhi ya vyakula havionekani.
na baadhi ya vyakula vionekani. Mfano, kuna baadhi ya mitaa ya hapa Dodoma ngano haipatikani, unga wa ngano haupatikani. Sasa kuna tunaweza tukaziita kama nadharia zifuatazo. Namba moja, kuna tabia ya mfanyabiashara kutokuwa mzalendo. Na uzalendo unaozungumza hapa ni namna gani? Ndio ile kupenda, kuthamini na kukubali kutumikia taifa lako kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote.
Kwa hali yoyote.
Sasa hapo hauli hasara, kwa sababu huo unga ambao tunasema leo umeupandisha au mafuta ya kula wewe uliyopandisha uliyanunua kwa bei ile ile.
Si ndio?
Mm.
Unanipandishiaje sasa hivi? Ukisema wewe umeyanunua sasa hivi, na mimi nitakuuliza swali, uliyasafirisha muda gani kutoka kule ulikoyatoa mpaka nyumbani? Wakati hata hizo huduma kuna wakati wote tunajua zilikuwa hazipatikani kwa muda husika.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa na vitu vyake store vya kutosha, ila anatake advantage kwamba ndio niwakomeshe, ndio niwapigie hapa. Sasa huo uzalendo tunaosema na hiki kinachoendelea kwenye uhalisia ni vitu viwili tofauti. Huyo huyo mtu ambaye anapandisha bei ya chakula dukani kwake anakuja status, anakuja kwenye social media, anaandika pole taifa langu.
Mm. Mm. Mhm.
Sio, unaelewa?
Mm.
How can you please us ukatuambia pole taifa langu wakati mtaani kwako unatupandishia bei ya chakula na umetufichia unga bila sababu ya msingi?
Na umetufichia unga.
Ukiwa unataka kuomboleza na sisi, si ndio?
Mm. Mm.
Mlia kwao si ndo anasema sio unacheza na wakwao, mcheza kwao utunzwe.
Mchakao utu
Sio unatumia kauli gani hapo? Yaani ili ulie na wakwenu, yani uweze ukakuta watu wanalia afu ukaanza kuleta stori zako za kucheka.
ukaanza kucheka. Mm.
Ikiwa tunataka tuomboleze wote na hunipi bure, unaniuzia kwa bei elekezi, alafu unanipandishia same time unakuja kuniambia pole. Bro, huwezi ukawa serious. Yaani huwezi ukasema ati wewe upo serious na maisha ya Tanzania hata siku moja.
Mm.
Si ndio? Nashukuru Mungu kwa baadhi ya wakuu wa mikoa wameshatoa matamko kwa namna ambavyo wafanyabiashara wanaopandisha hizi bei kiholela. Maana huo ni upandishaji wa bei holela wakati bei elekezi zipo.
Mm. Wale. Mm.
Mfano mkuu wa mkoa wa Katavi alitoa tamko pia jana. Lakini sasa changamoto naiona hapa ni ule uelewa wa wananchi na namna taarifa zinavyowafikia.
Mhm.
Kwa mfano mwananchi mtaani kwake duka limepandisha bei, la kwanza, la pili, la tatu.
Mhm.
And it's kama wanapigiana simu wanaambiana, tuseme wafanyabiashara.
Mhm.
Sasa mwananchi wa kawaida anajiuliza anaipeleka wapi ile taarifa ili hawa wafanyabiashara mtaani kwake washughulikiwe.
Na kuna jumuiya za kibiashara inawezekana wanapeana matamko wao.
Sasa ndo tukisema kwamba wewe umepandisha, wewe uliyepandisha bei mtaa fulani, jumuiya yako ya kibiashara, ule umoja wenu wa wafanyabiashara, unajua hiyo hilo, yani hiyo bei ulioisema wewe wote ndio mnauza hivyo? Kwa sababu kama ni saluni, maana yake nikienda saluni A nikaambiwa shilingi 2000, saluni B natarajia iwe 2000.
Ndio.
Itakuwa aibu sana saluni A wananiambia 2000, saluni B wananiambia 500. Kuna kitu hakiko sawa.
Mm. Hakiko sawa.
Sasa huu uzalendo tunaosema sasa hivi, kama ambavyo tuna taifa kwa pamoja, vijana kwa pamoja, Tanzania kwa pamoja, tumekuja kwenye mitandao ya kijamii tukiponyana mioyo, tukifarijiana, si ndio?
Mm, mm.
Vivyo hivyo, si ndio? Kwa sababu mtu kwenye huo kuponya moyo, kwenye kufarijiana, sasa hivi mtu anampandishia bei ya mafuta, mtu anampandishia bei sio ya unga, mtu wakati huo muda wote baadhi ya namba kubwa ya Watanzania tunafanya kazi ndio tupate riziki, si ndio?
Mhm. Riski. Mm.
Maana yake inabidi nitoke ndio nipate riziki. Ndio ule muda sikupata muda wa kutoka, maana yake nilitumia akiba yangu ya ndani.
Mm. Ya ndani.
Sasa can you imagine kwenye hiyo akiba ya ndani iliyotumika mtu anakupandishia bei, alafu huyo anakuja kuambia pole Tanzania. Kuna kitu hakiko sawa.
Mm.
Yaani somo la uzalendo bado liko sawa.
Bwana, uzalendo ni kuilinda nchi yako kwa gharama yoyote hilo.
Yoyote.
Uwezo ukatuambia pole, alafu umetufichia unga unasema ni mzalendo.
Ametufichia mafuta.
Umetufichia mafuta unasema ni mzalendo. Unatupandishia bei unasema wewe ni mzalendo.
Wasema wewe ni mzalendo. Haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezekani, si ndio? Bana, kuna lolote la kuongezea?
Nalo nataka nimwambie mfanyabiashara.
Eh.
Mfanyabiashara, sikiliza jambo moja, Mtanzania. Sisi wote ni Watanzania, si ndio?
Mm.
Na hebu mara moja moja, hata kama ndio una element za kutaka kuwa tajiri, mara moja moja uwe na aibu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mara moja moja wala kidogo tu jitahidi kuwa na aibu.
Tajiri hana aibu.
Yani jitahidi mara moja. Ndio nikasema huenda ni kariba ya mfanyabiashara.
Mm.
Mimi wanajua nilivyohangaika, lakini mara moja moja uwe na aibu.
Lakini pia hata tajiri kuna muda huwa analegeza. Eh.
Na uwe na aibu kweli kweli. Sijui, lakini kwenye comment unaweza ukatuambia Mtanzania mtaa gani ambao unafikiri sukari ilikuwa labda shilingi 2000 sasa hivi wanakuuzia shilingi 5000 and they don't care. Haiwezi kuwa sawa. Mfanya biashara kuna wakati uwe na aibu. Ukija status, ukija Facebook, ukija Instagram ukasema Tanzania pole, tuione hiyo pole mpaka mtaani kwako, si ndio?
Mm.
Yani mpaka ofisini kwako.
Mm. Mm.
Huduma si ni zile zile. Ndugu zangu bodaboda wa maafisa usafirishaji, sasa hivi tayari mafuta yameshuka bei. Ule umbali ambao ulikuwa unanipeleka kwa 5000 na wakati ni umbali wa 1000 au 2000, leo tena ukinipeleka kwa 5000 nakosea. How can I call you wewe ni mzalendo? Uone aibu bwana, mimi mpaka naona niondoke tu yani.
Mchambuzi.
Naondoka bwana, sitaki.
Sawa mchambuzi. Kurasa tatu bwana, mimi nikwambie tu ya kwamba naifunga na wasanii. Tumeona Wasanii wamekuwa wakijumuika na Watanzania kutoa pole ambazo zimetokea katika harakati hizi za siku mbili tatu, na kila msanii amekuwa na yake. Kwa mjumuiko na mkusanyiko wa taarifa hizi, bwana mchambuzi wa masuala ya muziki Nelly B atakuwa hapa akitueleza nini hasa ambacho amekiona kutokana na jambo ambalo wasanii wamelifanya.
Kwanza kabisa nitoe pole kwa watu ambao tumepoteza wapendwa wetu, ndugu jamaa na marafiki kutokana na hii masa ambayo imetokea kwa hizi siku kadhaa ambazo tulikuwa kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 4 hapo, na kuna wengine ambao walikuwa wamepata majeruhi bado wanaendelea kupoteza uhai wao, au vipi? Kwa mimi nitoe pole sana kwa familia na Mungu awape wepesi na waponye zaidi na zaidi. Yeah, so back to the business na kuhusiana na wasanii, mimi ni miongoni nafikiri ni naweza nikasema kwamba mi mara nyingi nimekuwa nikiongelea kuhusiana na wasanii kutokuwa karibu sana na mashabiki zao. Ushanielewa? Si tu kuhusiana na mambo ya kisiasa ama yani kuna mambo fulani ambayo unakuta wasanii ni ngumu sana kuwa karibu na jamii yao. Hivi ulishawahi kuona wasanii wameungana wakafanya tamasha la hisani kwa Tanzania?
Yeah, no. No.
Eh?
Bado.
Okay, ulishawahi kuona msanii amefanya tamasha lake yeye peke yake bure ama amekubaliana na taasisi fulani kwenda kufanya tamasha la hisani? Kama ametokea basi ni wachache sana sana, lakini mara nyingi wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa hawapo karibu na mashabiki wao, au vipi?
Wachache sana.
Kuna mshikaji wangu anaitwa Frank Enki, yeye amekuwa ni mwandishi wa simulizi na sauti pale SNS. Kuna watu wana discuss sana, tunaongea masuala ya muziki. Kuna siku moja alisema kwamba wasanii wetu hawawapendi mashabiki zao. Hiyo ni mwezi wa 8.
Ela kama sikosei, pia niliona mahala, of course kwa posti, kama sio wewe basi atakuwa ni yeye, kwamba ila wanapenda vitu kutoka kwa mashabiki zao.
That is what it is. Ushanielewa? Sasa mimi juzi ile uliporudi mtandao nili expect kuona kwamba kuna wasanii wengine walikuwa wanapata access ya internet hata before wakati tupo kuna hiyo nini.
Yes.
Nilitamani kuona wasanii wamezungumza kile kilichotokea kwamba si sawa, umenielewa eh? Na ama kutoa pole na kusema kwamba si sawa, ushanielewa? Nilitamani kuona hivyo, lakini 24 hours wasanii wakufanya hivyo, yani kuona kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Alafu hapo katikati kuna matukio mengi sana ya disappearance, umenielewa? Ya watu wengine. Mara mwisho niliona wale siku zile wasanii baadhi walizungumza kuhusiana na wale jamaa siku zile pale mahakamani kuna kesi ya Lissu, wale waliokuwa wanapigwa na polisi.
Yes.
Tuliona wengi walizungumza, umeelewa? Lakini hapo nyuma tulikuwa tunaona wasanii wachache wakizungumza kinachoendelea, umeelewa?
Yes.
Tulikuwa tunaona naye namzungumzia Rosary, alikuwa na wananchi, umeelewa? Rapture, Roma, my brother Wakazi.
Yes.
Asilimia kubwa unakuta kaka zangu kama Wakazi pamoja na Roma walikuwa very busy, lakini wasanii wengine walikuwa hawazungumzi ama hawaoni what's going on and what's going on.
Of course na nani huyu alikuwa kwenye filamu wanaitwa something Lulu nani Lulu ipo kwenye sasa hivi ni hip hop artist hiyo.
Rosary nani Rose Ndauka, Rose Ndauka, shout out to her.
I mean, yeah, Rose Ndauka, I mean, yeah.
Jacqueline Wolper also shout out.
Yeah, Jacqueline Wolper pia.
Ushanielewa? Sasa mimi turudi kwenye wasanii, tukumbushe wasanii kwamba tunakumbuka kilichotokea Nigeria.
Yes.
Wasanii waliungana na wananchi kutokana na vitendo ambavyo walikuwa wanafanyiwa na polisi. Ushanielewa? Lakini kwetu mara nyingi matukio mabaya yote, sorry, wasanii wanakuwa tofauti. Baadhi yao huwa wanakuwa tofauti. Wale nyota wakubwa ama nazungumza superstars hawajawahi kuwa upande wa mashabiki zao ama wananchi. Unaelewa? Haimaanishi kwamba wewe usiwe na upande, lakini kuna yani msanii kwamba asiwe na upande kiitikadi, unaelewa, kisiasa kwamba nini asiwe na upande, lakini kuna vitu vingine ambavyo unakuta vimefika mwisho to the maximum.
Natakiwa uone sasa kuna namna ya kuweza kuongelea ama kuwazungumza.
Kwa sababu wanaokupa mpunga ndio hao ambao wanapitia hiyo situation.
Ndio kama wengine ambao wamekufa. Kwa hiyo kuna njia nyingi ya kuweza kuzungumza kwamba wao watoke pia, either waungane na wananchi ama waseme bwana, msiende kufanya hicho kitu, msiende kuandamana, ama waweze kuzungumzia ni kitu gani hawa wananchi wanataka ama mashabiki zao wanakitaka. On behalf of mashabiki zao, wao wakizungumza wanakuwa wana nguvu, kwa sababu sauti yao inakuwa ina nguvu.
Yeah.
Haya, mfano wakati internet haipo, wao wamepoteza biashara kiasi gani?
Yes.
Wao wenyewe kwamba wamepoteza biashara kiasi gani? Views, subscribers. Leo nimeona kuna baadhi ya wasanii wamekuwa cancelled, wasanii wa mashabiki wana cancel, wanatoa hizo nini zao, nini wanatoa, wana unfollow.
Wana unfollow.
Yeah. Kwa hiyo sometimes nyota wakubwa na wasanii kwa ujumla wao, kuna muda inabidi wa stand na jamii. Ushanielewa? Ya, hakuna maana sasa kuona kwamba wewe unaitwa msanii afu wewe unajiita kioo cha jamii. You're not kioo cha jamii sasa. You are kioo cha mtu fulani.
Au wewe ni kioo tu ambao unatazama sura yako mwenyewe.
Hey, wewe ni kioo unajitazama mwenyewe.
Unajitazama mwenyewe.
Yeah. So naweza nikasema hiki kitu, nilikuwa napiga story na mshikaji wangu mmoja aitwa Dave. Huu ndo mwanzo wa era mpya ya muziki Tanzania.
Yes, umeniwahi, nilitaka kukuuliza hicho kitu. Ni kwamba sasa tutegemee era mpya, historia mpya ya muziki.
Era mpya. Historia mpya ya muziki na entertainment industry Tanzania.
Let's wait and see.
Yes. Kwa hiyo kuna vijana wadogo ambao wako kwenye muziki. Mashabiki pia wanapaswa kuangalia vijana wadogo, na vijana wadogo watakuwa wamejifunza kwa hiki ambacho kimetokea kwenye muziki. Nyota wapya na nyota ambao hawajatoka, nyota wapya na nyota ambao bado wanajiandaa kuja kwenye muziki. So tutarajie kuona wanajifunza kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea. Kusema za ukweli, hata salamu zao za hizo za rambirambi zao hazijatoka kwenye nani, unaona?
Bana.
Yeah, yani unaona. Yani wanasubiri kwamba fulani aanze afu ndo wao waanze.
Kwani ulazimishwe?
Eh?
Ah ah.
Mimi ninavyoona, sijui labda ni hisia zangu ama, lakini mimi ninavyoona kwamba sio kwamba zimetoka ile. That's why hata mashabiki wasiwaone kwamba mashabiki wao ni wajinga. Si wajinga. Ndio maana sasa wao waanze kujipima kwamba hizi comments ambazo zimetokea
Zitaondoka na mtu kwenye muziki.
kwenye muziki. So
Sawa. Of course ni kushukuru sana wewe ambaye tumekuwa wote wakatoka ambapo ninaanza hii News Beast mpaka muda huu. Nikwambie tu kwa leo bwana, sikuwa na mengi. Nimefanya kitu hichi na mimi pia nikwambie tu tunatoa pole kwa familia zote ambazo zimekumbana na changamoto ya kuondokewa na wapendwa wao, na haina namna, maisha mengine lazima yaendelee. Tudumishe amani na upendo kama Watanzania na kila kitu kitakaa sawa, si ndio? So boy King Kali, mnyama mkali. Till next time.